Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady. Tumerudi tena huko bwana.
Ya, tumerudi South Africa, tumetoka Tanzania tukaenda Kenya kurudi South Africa. Kwa hiyo tunazurura sisi, wazee wa kukwea mapipa. Hakuna anayetufikia sisi kwa kusafiri. Ni hatari. Tukiamua sisi tunaingia Marekani.
Sasa hivi chap chap.
Tupo South Africa na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada ambaye hachokwi na mashabiki zake kwa sababu ya matimbwili alionao kila siku.
Kweli.
Kila kukicha anakuja tukio jipya. Kila kukicha anafanya kitu. Kwa maana yake mashabiki zake hawamchoki, wanatamani aendelee kumuona Zari anafanya kitu fulani, Zari anatoa madongo. Kwa ndio hivyo.
Watu bwana wanasemaje? Nilijua tu Zari hawezi kuacha ili nalo likapita bila kulizungumzia.
Lipi hilo?
Timbuli la Hamisa na Nalina Mama Dangote.
Na Dangote, okay.
Baada ya juzi kuwa amepost na kusema kwamba vile ambavyo tunacheki drama kwa mbali nikiwa na mtoto wangu.
Kwa mbali. Anazionaga tu kwa anacheka, anazipotezea. Unajua ukiwa star kama hivi utakuwa uwe Mr. Updater. Na wewe yani ujikubali kwamba kiasi kile mashabiki zangu niwape kitu kipya. Unajua Zari sio msanii. Ashatoka kwenye ile level ya kuimba na harakati zake zingine kabisa za maisha, mfanya biashara tunamuita sasa hivi. Kwa hiyo yeye na mashabiki zake anawaweka karibu kwa kuposti picha na jumbe tofauti tofauti, ndio kile kitu ambacho kinamweka yeye karibu na mashabiki zake waendelee kumfuatilia. Unajua akichalala kiacha kuposti hata mwezi mzima watu wanajikatana wenyewe. Sema Zari, Zari ashaishiwa nyimbo siku hizi yeye Zari. Kwa yeye ili awe karibu na mashabiki zake waendelee kumsifia, picha zake ndo bidhaa yake.
Ndo habari ya mjini.
Picha yake mpya.
Sababu yeye sio star.
Sio star, haimbi. Tutamuona wapi?
Yaani yeye ni star lakini hana
Hana kitu ambacho kinatufanya tutakutania kwa pamoja. Kwa mfano labda ni msanii, tutaenda kwa labda Tanasha na show, tutaenda kwa Tanasha tumuone.
Au tunahitaji wimbo.
Wimbo atatoa ngoma tutamsikia. Sasa Zari the Boss Lady yeye haimbi, yeye ni mfanyabiashara zake kule South Africa.
Kwa hiyo kinachomfanya trend
picha yake mpya. Yaani picha yake mpya.
Ai, sio mama, huyu mama. Wewe ndio ni raha sana.
Sana.
Hiyo ni raha sana.
Yaani kupiga picha yeye ndio kinamfanya aongelewe sana mitandaoni.
Mashabiki wao.
Na yeye mashabiki zake ajiongeze.
Picha tu na maneno.
Na maneno kidogo tu. Piga vile maneno majungu nini mawili, anatulia.
Tafuta pesa utakufa maskini.
Picha mpya. Au anajirekodi video mpya. Hiyo ndo kazi yake tu. Hana kazi nyingine. Piga watu ushangaa ma followers zidi kuongezeka.
Sasa na Uchebe anasema mimi ni star nisiye imba wala
Nisiye imba. Ni fundi magari lakini anajulikana kila kona. Kwa ndo Zari, lakini Zari japokuwa ni superstar zaidi. Ni superstar zaidi japokuwa ashakuwa mwanamuziki kitambo kule nyuma, ashakuwa si nani huko nyuma, lakini sasa hivi kama mambo yote akayaacha, akabidi abezi na afocus kwenye mambo ya biashara tu.
Okay. Sasa Zari bwana, kama tunavyojua kwamba leo ni Blue Monday.
Leo ni siku fulani ya Jumatatu.
Ya, leo ni siku fulani ya Jumatatu bwana, ambapo tunajua kabisa kwamba Zari the Boss Lady aga na anaposti jumbe fulani ambazo ni inspiration kwa wengine. Au sio?
Ya, unaambiwa Jumatatu ni siku ambayo watu wengi wanachelewaga kazini. Na wakishafika kazini huwa ufanisi wa kazi unakuwa ni mdogo sana.
Kweli?
Kwa sababu ya Jumatatu. Jumatatu huwa ndio hivyo.
Kwa kama jana amekesha ba.
Amekesha anafanya harakati. Yaani duniani iko hivyo kwamba Jumatatu ni siku tu mara nyingi wanachelewa kazini, halafu na siku ya kazi inakuwa si, haina ufanisi sana, yani kazi yake inakuwa sio bora. Anasema mimi kwanza leo nisikia ovyo ovyo, tutafanya kazi kesho. Anaondoka. Jumatatu waga ndio hivyo. Hata wanafunzi wengine Jumatatu wanashinda na mimi Jumatatu siendi shule kwanza kuna ukaguzi. Kumbe tu Jumatatu waga haipo, ipo tu, yani waga ni siku ambayo ni ya kula bata na yenyewe inafanana fanana na bata, lakini ni siku ya kazi.
Okay. Sasa anasema kwamba jamani, nakutakia wiki ambayo imejazwa mibaraka, imejazwa na mibaraka na habari zote njema.
Okay. Kwa maana yake
Nakutakia wiki ambayo imejazwa na mibaraka pamoja na habari nini?
Habari zote zile njema.
Habari zote zile.
Yaani maana yake leo anakutakia mibaraka, maana yake habari njema ni kwamba leo kijana umeongezewa mshahara wako kutoka kwenye 500,000 kwenda kwenye milioni. Kwa hiyo ndio habari anazozitaka yeye, kwamba kijana sasa tunakupandisha cheo kutoka ulipokuwa hapa kwenda kwenye CEO wa kampuni yetu. Kijana sasa, yani maana yake unakuwa Ndo habari inayotakiwa anaweza kuombea Zari the Boss Lady kwa siku ya leo Jumatatu, kwamba ni Blue Monday, inabidi uwe ufanye uamke salama, na anakutakia siku yenye uzalishaji bora, wiki yenye uzalishaji.
Habari njema. Wiki.
Ufanye kazi na ukweli unachokifanya kizalishe matunda ule upate unachokitaka.
Upate good news.
Ni jambo zuri sana.
Ya, ni jambo zuri. Unajua kuna wengi unakuta ni mastaa lakini hawawatakii wenzao wiki njema bwana.
Utatakiwa hata na, utatakiwa na usubiri sita kutakia, ili uweje. Utatakiwa hata wewe mwenyewe, hata familia yako mwambie bwana, ikifika Jumatatu mimi naitakia mimi wiki njema, sawa?
Jitakie mwenyewe.
Yeah, sawa. Tuelewana, la sivyo mtakuwa hamlambi chochote. Kwa hiyo kusubiri kwamba Diamond atakuishi kwamba kijana wangu nakutakia kazi njema, nataka ndio hivyo wenye moyo, kwa sababu na mimi nakwambia hivi, kufanya kitu fulani waga ni kipo natural. Yaani ni natural ya mtu kumwishi mtu kuwatakia mafanikio mema ni hobby ya mtu. Kwa hiyo wakina Zari kila wiki, kwa sababu kila Jumatatu huwa anafanya kitu kama kile, anakutakia Jumatatu nzuri, wiki njema, uwe na uzalishaji ulio bora, vitu kama vile. Kwa maana ni hobby ya mtu, yeye ameumbiwa vile na moyo wake uko vile. Kwa hiyo kazi yake ni kuinspire vijana mpambane na mpate mafanikio yaliyo bora zaidi.
Iliyo bora zaidi. Ili muwe matajiri, msichekwe jamani. Kama ambavyo Zari Boss Lady anasema kwamba watu wote ambao wanamtukana hawana uwezo wa kipato. So na wewe fanya kazi mpaka upate pesa mpaka watu au maaskari wale mapolisi wakikuona wanasema vipi mkuu, kuna mtu analeta shida.
Wakikuona kuna tatizo, kuna tatizo lolote labda. Unajua duniani hapa bana, unaambiwa kila baada ya siku mbili anatokea bilionea mmoja.
Kila baada
Ya siku mbili anatokea bilionea mmoja duniani.
kweli?
Kwa maanake kwa mwaka tunapata bilionea 180. Kwa maanake huenda one day utakuja kuwa wewe. Kwa leo kesho atatokea bilionea mmoja. Yaani bilionea kwa mfano kama Liza. Liza toka kipindi kile ametokea kwa Tanzania, tunasema ndio bilionea ambaye alitokea tukamtambua. Kwa maana yake aliuza madini ambayo yana thamani ya kuitwa bilionea yule jamaa. Kwa bilioni 4 kuanzia B1 basi yule jamaa ni bilionea.
Bilionea.
Kwa ukipambana utafuta ukifanya kazi kwa bidii, one day hiyo siku itakufikia wewe ndio unakuja kuwa bilionea.
Bilionea.
Kwa kila mwaka, kila baada ya siku mbili tunapata bilionea mmoja.
Kwa fanya kazi kama unakuja kuwa bilionea kesho.
Kesho. Kwa maana yake leo unafanya kazi kwa bidii, kesho ukaitwa ndo bilionea, kwa sababu tunaamini kila siku kesho yake atatokea bilionea mmoja. Kwa tupambane, tutafika kunakotaka kwenda kufika.
Dai, sasa mimi hiyo nilikuwa sijawahi kusikia bwana.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Unajua usifuatilie mambo mazito makubwa sana.
Nafuatia kina Hamisa tu.
Kwa mwaka tunapata mabilionea 180. Kwa hiyo maana yake ni wengi sana. Ni wengi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi tupambane, one day tuweze kuitwa mabilionea. Tukawa na pesa nyingi za kuzidi.
Okay.
Kwa hiyo ila japokuwa ni kazi sana, hadi kuitwa bukulionea ni kazi. Alafu leo uitwe kuja uitwe lakilionea hayupo tu, milionea hamna.
Eti bukulionea.
Jamani, zea ni ngumu sana. Hadi milionea tu wenyewe ni changamoto. Ila ukipambana unafika unakotaka kufika.
Yaani ukikaa ukajifikiria unaona hivi kuna sehemu ambapo kuna kamchirizi ka hela ambako watu wanakapataga wachache ni.
Okay. Kiaje yani?
Yaani ukikaa ukawaza unaona kwamba mbona huyu ana hela, mbona huyu ana hela, mbona huyu amezipatapataje? Amefanya kazi kama ambavyo na mimi nafanya mpaka akatoboa.
Na mimi nafanya mimi. Sasa unajikuta tunafanya kazi
Au alifanya kazi mwisho siku akapewa kamchongo, akaenda kuchukua mabegi ya hela alafu akawa yani
akatulia. Lazima uwaze maswali kama hayo, lakini ndio hivyo. Kila mtu ana njia yake ya kutokea, na kila mtu kama unaambiwa kama vidole vyako vilivyo havifanani havilingani, hamwezi mkalingana.
nakubali.
Kwa hiyo kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake, na itafikia hatua atapata kiasi cha pesa ambacho anachokihitaji one day.
Nakubali.
Unajikuta ameanza na mtaji wa 50,000, unajikuta 50,000 imekuwa 150,000, 150,000 imekuwa 500,000, 500,000 milioni, milioni, hivyo hivyo wanajitanua kulingana tu na akili ya mtu aliyepewa hiyo pesa kuimiliki kufanya biashara inaweza kutoa.
Okay. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.